Kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga amekanusha madai kuwa mlinzi wake Maurice Ogeta ameachiliwa huru baada ya madai ya kutekwa nyara asubuhi ya jana, ambapo alisema madai kwamba Maurice aliachiwa huru ni uongo, huku akitaka aachiliwe mara moja. Akiongelea madai ya utekaji nyara, mkurugenzi wa mawasiliano ODM Philip Otale amesema Ogeta alivamiwa na washambuliaji wasiojulikana wanaoshukiwa kuwa ni maafisa wa polisi wakati akielekea kazini kutoka nyumbani kwake, ambapo walimshusha na kisha kumfunga kwenye buti ya gari lake, ambapo baada ya dakika chache Otale anadai gari lilisimama na washambuliaji walilazimika kumlazimisha ashuke kutoka kwenye buti ili kuwasaidia kuliwasha gari hilo. Muungano wa Azimio kupitia taarifa kutoka kwa aliyekuwa mgombea mwenza Martha Karua siku ya Jumatano vile vile umetaka kuachiliwa kwa Ogeta. Tunalaani kwa nguvu zote kukamatwa, kutekwa nyara kwa viongozi wa Azimio, washirika na karibu bila uhalali wowote. Washirika wengine wa Azimio waliozuiliwa na kukamatwa ni pamoja na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye kwa sasa amefikishwa mahakamani, mbunge wa Kilifi Ken Ochonga, spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambale, MCA Wilfred Odalo na Redson Ochongo, pamoja na maafisa wawili wa bajeti katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo ni Eric Otieno na Anthony Otsua. Kukamatwa na watu wao kunasemekana kuhusishwa na maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga amekanusha madai kuwa mlinzi wake Maurice Ogeta ameachiliwa huru baada ya madai ya kutekwa nyara asubuhi ya jana, ambapo amesema madai kwamba Maurice ameachiwa ni uongo, huku akiwataka wamwachie mara moja. Na nchi ya Tanzania imepata mrembo wake wa kuiwakilisha duniani mwaka huu, mwaka 2023, baada ya Tracy Nabukeera kuvishwa taji la Miss Tanzania usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam. Mshindi huyu wa kwanza ambaye amezawadiwa gari aina ya Mercedes Benz pamoja na milioni 10 alikuwa miongoni mwa washiriki 20 waliokuwa wakiwania taji la Miss Tanzania mwaka 2023. Tracy amevishwa taji hilo na Ali Makopwe aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2022 2023, ambapo mgeni rasmi katika usiku huu alikuwa ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Pindi Chana. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Tanzania imepata mrembo wake wa kuiwakilisha duniani mwaka 2023 baada ya Tracy Nabukeera kuvishwa taji la Miss Tanzania usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam. Kesi ya bandari yaanza kusikilizwa. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya imepanga kuanza kusikiliza kesi ya msingi pamoja na mapingamizi ya wajibu maombi kwenye kesi ya kikatiba ya kupinga mkataba wa bandari iliyofunguliwa na wananchi. Hatua hiyo inakuja baada ya serikali kuwasilisha hoja nne za mapingamizi kwenye kesi hiyo iliyofunguliwa na wananchi mkoani Mbeya, na hivyo mahakama hiyo imepokea mapingamizi yao ya kukubali maliziano ya pande mbili za shauri hilo kuanza kusikilizwa kesi ya msingi pamoja na mapingamizi yayo ya wajibu maombi. Upande wa waleta maombi na ule wa wajibu maombi huu wamekubaliana kuanza kusikiliza kesi ya kikatiba ya kupinga mkataba wa bandari Julai 25 mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kujibu mapingamizi ya kisheria yaliyoibuliwa na upande ya wajibu maombi. Maliziano hayo ya pande mbili yamefikiwa mbele ya Mahakama Kuu chini ya majaji watatu wanaotarajia kusikiliza shauri hilo la kikatiba ni namba 5 ya mwaka 2023, ambapo baada ya mahakama kuahirishwa, wakili wa Mwabukusi kwa niaba ya maleta maombi amesema ameridhika na mwenendo wa majaji kuendesha shauri hilo na dhamira ya kusikiliza kesi hiyo mfululizo juu ya maombi ya kupinga mkataba wa bandari. Baadhi ya walalamikaji kwa niaba ya wananchi wanasema wanachopinga sio uwekezaji wa bandari bali ni ubovu wa mkataba kwa kuwepo baadhi ya vifungu vinavyoonyesha kuwa mkataba huo sio rafiki kwa wananchi wa Tanzania. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya imepanga kuanza kusikiliza kesi ya msingi pamoja na pingamizi la wajibu maombi kwenye kesi ya kikatiba ya kupinga mkataba wa bandari iliyofunguliwa na wananchi jijini Mbeya.